Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba waziri wa afya ambaye ni Aden Duale amesema serikali imejitolea kuhakikisha uajiri wa madaktari wanagenzi humu nchini kufikia mwezi wa Julai mwezi mosi mwaka huu.
Katika hatua inayolenga kutimiza mojawapo ya matakwa yaliyoibuliwa na madaktari.
Akizungumza jijini Nairobi wakati wa mkutano na wasimamizi wa chama cha wahudumu wa afya na wanafamasia na madaktari wa meno KMPDU, Duale alisema chini ya uongozi wake Wizara ya Afya itapatia kipaumbele maafikiano na wadau wote ili kuhakikisha kwamba utekelezaji bora wa mpango wa utoaji wa huduma kwa wote unatekelezwa.
Mbali na hayo, waziri ameapa kushughulikia utekelezaji kikamilifu wa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 kutatua migomo ya kila mara kwa kuboresha ustawi wa wahudumu wa afya na kulipa mishahara ya madaktari kufikia mwisho wa mwezi huu.
The posting of the internships will be done on 1st of July. You have that commitment. Only a sticking issue that I need to go and consult, and this is a matter of the national government, the National Treasury, the Cabinet, is a matter of the 206,000 shillings, where government has offered 70,000.
As a union, we take this and we'll be having conversation with our members. We'll have conversation in this annual delegate conference, and we hope that these things will be implemented by July as has been discussed.